Basi sehemu nzuri kabisa ya wewe kuweza kufurahia habari za wasanii wako kutoka kila kona ya Afrika bwana, pamoja na dunia kwa ujumla ni hapa hapa. Ungana nasi moja kwa moja kwa kusubscribe, lakini kwa kuturn on notification bwana, unakuwa haupitwi na matukio yote ambayo hutakiwi kabisa kuyakosa kuhusu masupastar wako. Valentine Day tayari imeshapita na hivi sasa bwana, tunaanza kuangalia mastaa walisherekeaje. Tunafahamu kabisa kwamba jana kulikuwa na matukio mengi sana, lakini kuna mengine ambayo hatukuyagusa kabisa wala hatukuyaongelea kutokana na ukubwa wa matukio ambayo yalikuwepo. Lakini nahakikisha yote bwana nakuletea hapa. Na sasa bwana, ni zamu ya mwanamama Rayvanny, Fayma, Mama Jayden. Yeye bwana aliweza kusherehekea vizuri sana Valentine Day yake, na siku ya jana huwezi ukaamini bwana, Fayma aliweza kuposti picha 6 tofauti akiwa amevalia mavazi fulani vimekundu na akiwa amependeza sana. Bwana, naweza nikasema moja kati ya warembo ambao wanasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mapozi yao, na naweza nikasema ni kama ma-influencer hivi, kwa sababu vitu ambavyo wanavifanya hao bwana vinawashawishi watu wengi sana. Fayma ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya fashion. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu tunaona muda mwingine huwa anawavesha hadi masupastar wakubwa sana. Mtu kama Nandy muda mwingine anaveshwaga na Rayvanny, Zuchu. Kwa unaona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo yeye anajipangilia vizuri sana. Na katika picha zake hizi hapa ambazo aliposti jana, picha za Valentine Day, zinamuonyesha kabisa kwamba yeye ni mtu gani, mtu fulani vimakini sana. Licha ya mikiki mikiki ambayo ilikuwepo jana, tunafahamu kabisa tukio ambalo lilikuwa linaongelewa sana ni tukio la Rayvanny pamoja na mtoto wa Kajala Paula. Lakini Rayvanny bwana, jana huwezi ukaamini aliuchuna ile kimya kabisa, yani hakutaka kabisa kuzungumzia, japokuwa watu waliweza kumchokoza sana, kumchokonoa chokonoa sana, sababu picha 6 kaposti zote, watu wanakuja wana comment, alafu ana comment issue hiyo hiyo moja, alafu wengine wanaenda mbali zaidi na kuanza kumkebei, kumcheka. Tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny ama Fayma alikuwaga na Rayvanny na waliweza kukaa kama miaka 6 hivi ama 5 kama sikosei. Yani toka Rayvanny anaanza kuingia kwenye industry ya Bongo Flava, yani anaingia tu pale WCB, Rayvanny alikuwepo pale, Fayma alikuwepo. Wamekaa wote, wamebahatika kupata mtoto mmoja. Jinsi gani ambavyo walikuwa wanapendana sana. Mapicha mengi sana washafanyaga kila kitu. Ndio maana siku hizi picha za Rayvanny na Rayvanny hatuzioni kwa sababu walishapigaga picha kipindi hicho. Kila kitu jamani walishafanyaga. Kwa hiyo jana bwana Rayvanny hakutaka kabisa kubishana na watu. Na Rayvanny sio kwamba ni mtu ambaye hajui kuongea, hapana. Huwa na yeye akiamua kulicharuaga basi huwa anaongea vizuri sana, lakini jana huwezi ukaamini amekaa kimya kabisa, hajamjibu mtu yeyote yule. Na pointi kubwa bwana ilikuwa ni kwamba Rayvanny saizi wakawa wanamcheka kwamba kaachwa, kwa sababu kutokana tu na kipindi kile ambacho walikuwaga na mahusiano na Rayvanny, Rayvanny alishasemaga kwamba mimi ni mtoto wa Kitanga, siwezi nikaachwa. Sasa mashabiki jana walikuwa wanamfuata sana, wao walisema huwezi ukaachwa vipi tena, ama umekosea masharti hayo uliopewa huko Tanga. Ulisema sijui mwanaume anakupenda sana. Sasa angalia kitu gani ambacho kimefanyika. Lakini kwa kuwa sisi hatufahamu kitu ambacho kipo, kwa sababu Rayvanny hakutuambia kama yupo kwenye mahusiano naye, tumeweza kuona tu video pamoja na picha, lakini bado hatuwezi tukaconfirm moja kwa moja kwamba Paula ana mahusiano na Rayvanny. Huenda labda kukawa kuna nyimbo inakuja, labda ilikuwa tu ni kiki kwa ajili ya album ya Sound from Africa, kwa sababu ile album ina nyimbo nyingi sana na zile nyimbo bwana zote zinahitaji video. Video ndo kwanza imetoka moja tu, bado video kibao hatujaweza kuziona. Sasa huenda labda Paula akawa ni video vixen, na hawakuwa na malengo hayo ama hawakuwa na plani hiyo ya kuachia kitu kama kile mpaka sisi kukiona na watu wakakipokea tofauti kabisa na malengo ambayo wao walikuwa wanamaanisha. Labda huenda ni marafiki tu, na kama nilivyorudia hapo awali, narudia tena, labda alikuwa ni video vixen kwenye video. Kwa hiyo sisi bwana hatufahamu, na ndio maana jana Rayvanny akaweza kukaa kimya, hajajibu. Ujue kitu kama kile pale, hata kama kingekuwa ukweli, kuna kitu fulani vitu tungekiona kwa Rayvanny, lakini kasherehekea Valentine Day yake kimya kimya, hajajibu comment hata moja, zaidi tu ya zile nzuri nzuri ambazo zilikuwa zinampongeza kwamba safi sana, amefanya vizuri, kwa wale watu wa karibu kabisa na yeye aliweza kuzijibu zile. Lakini vile vile bwana, kupitia Insta story yake sasa Rayvanny akaweza kutusurprise kidogo, maana watu tulitegemea labda asipocharaza huku kwenye comment atacharaza basi kupitia Insta story, lakini hapana. Rayvanny akaweza kuonyesha ukomavu wake katika kuhimili mambo. Unajua binadamu sisi inabidi tuwe na kitu fulani kile ambacho jambo linatokea kubwa kabisa uweze kulibeba, uweze kulivumilia, yani uweze kulistahimili. Lisiweze kukutoka tu muda huo limekuja alafu muda huo kaa chini fikiri. Na unaambiwa katika maisha bwana, usifanye kitu ukiwa na furaha sana, na usifanye uamuzi wala usifanye jambo ukiwa na hasira sana. Kuwa normal, kuwa kawaida kabisa, alafu ndio ufanye maamuzi, kwa sababu ukiwa na furaha iliyopitiliza alafu ukafanya jambo baadaye unakuja unajutia. Na ukiwa na hasira kali sana ukafanya jambo unajikuta baadaye ukishakaa ukishatulia unaona hapa sasa nilikosea. Ndio kitu ambacho Rayvanny ameweza kukifanya. Sasa Rayvanny bwana, katika Valentine Day yake ameweza kumposti mtoto wao yeye pamoja na Rayvanny, anaitwa Jaden, ama Jaden wengine wanapenda kumuita hivyo. Na katika posti yake bwana kaandika kwamba my Valentine, my lovely son, I love you so much. Yeah, ni mtoto wake. Unajua Valentine Day watu wamekalili tu kwamba ipo kwa ajili ya wapenzi tu, lakini hamna bwana. Valentine Day bwana ipo kwa ajili ya mtu ambaye unampenda. Ndio maana ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo unaweza ukampenda mdogo wako, dada yako, wazazi wako na ukawa surprise vizuri sana. Kwa hiyo kama jana hukufanya hivyo, basi Valentine hii ifanye leo, maana si lazima kwamba siku ya kuonyesha upendo ni siku moja tu tarehe 14. Hapana bwana, kila siku tupendane, lakini siku ile ni siku labda tuseme tunafikia kilele, yani cha maadhimisho ya wapendanao. Kwa hiyo leo tunaanza siku nyingine mpya kabisa ya kuonyesha upendo. Lakini Rayvanny bwana aliweza kucharaza ujumbe mwingine kupitia Insta story, na aliweza kuweka maneno ambayo yanaonekana kabisa ndani ya mwaka wa 2021. Mwaka huu ni mwaka wa mafanikio makubwa sana, mwaka wa kujifunza yale ambayo aliyakosea mwaka 2020, na mwaka huu anajipanga na kuyafanya kwa ufanisi mkubwa zaidi. Aliweza kuandika kwamba the life of 2021, yeah, I can't wait to live like a queen. Akawa anamaanisha kwamba maisha ya mwaka 2021 ni yeah, yani yente, yes, good. Siwezi kusubiri kuishi kama malkia. Jamani, aha. Jamaa wangu mmoja yule wa South Africa yule picha fulani anakuambia malkia gani tena jamani? Bwana, hasa hapa kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, hivi kuna malkia bila mfalme kweli? Kuna king kweli bila ya queen? Hapa sasa kidogo ni mtihani, maana Rayvanny bwana juzi aliweza kututaarifu na kutuambia kwamba yeye yupo single, hana mahusiano na mtu yoyote yule. Na baada ya kuandika vile, tukaja kuona kesho yake Rayvanny akatoa nyimbo inaitwa Valentine Day. Aliweza kufanya vile vitu ambavyo tuliweza kuviona, aliweza kumposti Paula, akaja baadaye akafuta. Sasa hapa sasa mtihani kidogo umekuwepo. Yeye umalikia wake ambao unaomaanisha yeye ni upi? Labda umalikia wa kuishi maisha mazuri, maisha ambayo yeye alikuwa anatamani kuishi kila siku. Wewe maoni yako ni yapi? Napenda sana nisikie kitu kutoka kwako kutokana na aina hii hapa ambayo Rayvanny ameweza kuitumia katika kusherehekea siku yake ya wapendanao. Kaa nasi moja kwa moja hapa hapa, habari nyingine za mastaa zitakujia hapa hapa, jinsi gani ambavyo waliweza kusherehekea siku ya wapendanao.